Hamjambo tena watoto wa Mungu, jioni nzuri ya baraka kwa watu wote. Jioni ya leo tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake mdogo wa 26 hadi kushuka, na hii inazungumzia kuhusu uumbaji wa mwanadamu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na wakafanya mtu mke na mtu mume. Ukishuka zaidi utaona gisi uumbaji wa mwanadamu ulivyofanyika. Mungu alimuumba kwanza Adam, na alipoona kwamba kila kitu kinapendeza machoni mwa Adamu, akasema si vema huyu mtu aishi peke yake, lazima tumfanyizie msaidizi. Na hapo akamlaza Adamu usingizi mzito. Kupitia Adamu, Biblia inasema wakachomoa ubavu wake, alafu wakamtengeneza mwanamke. Lakini fikiria sasa, sijui kama utawaza kama gisi mimi navyowaza. Kwa nini sasa Mungu hakuweza kutia uumbaji au kizazi katika tumbo la Adam? Huwa nafikiria sana pale, maybe Mungu hakuweza kumtrust Adam ambaye ni mwanaume. Wakati alivyouchomoa ule ubavu katika mbavu za Adamu, akamtengeneza mwanamke, akatia kitu cha special ndani ya tumbo la mwanamke ambayo mwanaume hana. Hii inaitwa ni kizazi. Hii kizazi inamsaidia Mungu kuumba pamoja na mwanamke. Mwanamke ni muumbaji pamoja na Mungu. Kumbuka, mwanaume iko na tumbo lakini hana uwezo wa kuzaa. Mwanamke ana tumbo lakini ana uwezo wa kuzaa hata kama hana mwanaume karibu na yeye, yuko na ule uwezo wa kuzaa. Lakini mwanaume kama hana mwanamke hawezi akazaa. So wakati mwingine ninapofikiria, ninapoona gisi wanaume wanavyowatesa na kuwanyanyasa wanawake, najisikia kwamba huyu mwanaume hajui valer ya huyu mwanamke ambaye yeye iko nayo, hajui umuhimu, hajui thamani ya huyu mwanamke ambaye iko nayo. Mungu mwenyewe ambayo aliyemuumba huyu mwanamke anajua thamani yake, sababu Mungu aliona kila wakati akona kamata udongo atengeneze atengeneze, kisha pumue pumzi mle ndani, ni too much work. Akaona lazima atie kitu cha special katika tumbo la mwanamke, humo Mungu atakuwa anafanyizia uumbaji wake. Baba uliye hapa mahali kote utajikuta, mheshimu mke wako. Ukiangalia zaidi, familia ambazo zimebarikiwa ni familia ambazo zinajua thamani ya mwanamke. Ukiangalia zaidi, nchi ambazo zilizofanyikiwa ni nchi ambazo zinajua umuhimu na thamani ya mwanamke. Wakati unapomnyanyasa mwanamke, unapunguza chance ya maisha yako ya kubarikiwa. Mwanamke ni baraka katika nyumba yako baba. Na wakati mwingine tena inanitiliaka sasa, sijui niongee namna gani. Unasikia baba anasema hivi, aseme sipendi batoto yangu kutoka hapa bila ruhusa yangu. Utakuta mama alijisikia kwenda na batoto sehemu fulani, ataambia oh, sheri, mimi naenda fasi fulani na batoto, sipendi batoto yangu batoke pale bila ruhusa yangu. Kweli ni batoto yake yeye, ule mwenyewe aliingia leba habiko baki. Tuambiane ukweli, lakini msinielewe vibaya, lakini tuambiane ukweli. Huyu mwanasema kama batoto yako weye basi toke pale bila ruhusa yake, ye njo alichukuaga bale watoto miezi 9 mtumbo kote kwa anaenda iko na ule mtoto mtumbo, akilala iko naye kote kwa anaenda iko na carry for 9 months. Ile miezi 9 kishaenea, machungu inaanza. Ataimba nyimbo zote za wokovu na tenzi za rohoni, kusema ule mtoto sasa atoke nje, anaingia leba, anaingia leba. Ni huyo huyo mama huyo, lakini wewe unasema kama asiende fasi bila ruhusa yako. Sometimes mi nasikiaga kama Sijui juu ni culture, sijui ni juu ni mwanaume. Najua watu watanielewa vibaya, lakini tukiangalia mzuri, mwenyewe kuna right juu ya watoto ni mwanamke, sababu ye njo anasikiaga machungu yote ya mtoto wake. Miezi 9 ya kutumbuka, miezi ile kama ni piko wanafanyaga 24 hours, piko wanafanyaga 1 hour, piko wanafanyaga tu kama 10 minutes na mtoto, lakini anapitia kwanza machungu kule kuleba, kuna siri yake. Nyimbo zote zitazimbia kule kuleba, lakini unasema mtoto wangu hawezi enda fasi kama mimi siyatoa ruhusa. Bababa, msijiletee we peke shida katika familia na kutafuta kuonesha kama watoto ni wako peke yako. Hapana, patia mama nafasi ya kuwa mama wa watoto wake. Hapana kumuonesha kama yeye iko nothing mbele ya watoto wake. Hapana, mama iko na power juu ya watoto wake, sababu yeye ndio aliingia leba.